Ile dhana ya kuufungua mkoa wa Mtwara na pengine hata mkoa wa Lindi inaenda kutimia, sababu tutakuwa na umeme unaojitosheleza, lakini vile vile tutakuwa na umeme wa ziada katika uwekezaji na shughuli nyingine za kimaendeleo.
Na huwezi kuifungua mikoa hii miwili ya kusini bila kuwa na nishati ya uhakika. Hiki kinachofanyika leo ni kutekeleza ahadi zake. Tunamshukuru sana mama.
Kwa hiyo leo hii tunakwenda kutegua kitendawili, na kwa kweli kuanzia sasa tuna majibu ya uhakika kwa yeyote ambaye yuko tayari kuja kuwekeza mkoa wa Lindi na Mtwara.
Mheshimiwa Rais alisema kwamba zaidi ya asilimia 60 ya umeme unaotumika Tanzania kwa sasa unatumia gesi, na hiyo gesi kwa asilimia kubwa inatoka katika mkoa wa Mtwara.
Leo tunashuhudia jambo jingine kubwa la kukabidhi mitambo ya kufua umeme wa megawati 20 inayotumia gesi itakayomaliza kwa muda mrefu sana tatizo la Lindi na Mtwara.
Sisi wananchi wa Mtwara na Lindi, kiu yetu kubwa ni kuona tunapata umeme wa uhakika, kwa sababu tutaweza kuchochea chachu ya maendeleo, lakini pili, uchumi wa watu wetu.
Tumeona kazi inafanyika na vifaa vimefanyika na makandarasi wako site kwa ajili ya kutoa umeme Songea, Tunduru hadi Masasi.
Tunafurahi jinsi watendaji wetu wa TANESCO, watendaji wa Wizara ya Nishati mlivyosimama imara kutekeleza ilani ya CCM.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza ahadi yake ya kutuletea mtambo wa kufua umeme wa megawati 20 mkoa wa Lindi na Mtwara.
Leo tunapokea mitambo hii, tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kutimiza ahadi ile kwa wananchi wa mikoa hii miwili.
Kulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Rais hapa mwaka jana. Wabunge wote kwa pamoja tuliungana mkoa wa Lindi kumlilia kilio Mheshimiwa Rais juu ya upatikanaji wa nishati ya umeme. Wakati tunafikiria Lindi na Mtwara ya viwanda au Tanzania ya viwanda bila umeme wa uhakika, ndugu mgeni rasmi, bado hatuwezi kutoka huko. Sasa kwa jambo hili kwa pamoja wabunge wa mkoa wa Lindi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tufikishie salamu, kwa kweli amejibu kwa vitendo.